Katika Amka na BBC asubuhi hii, maafisa wa Ukraine wamesema kwamba vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi makali dhidi ya mitambo ya chuma ya ukoo Azovstal, likitajwa kuwa ni shambulio la mwisho katika mji wa Mariupol. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Al-Shabab ladai kufanya kile kinachoelezwa kwamba moja ya mashambulizi yake mabaya zaidi dhidi ya vikosi vya Umoja wa Afrika nchini Somalia. Na hali ya usalama katika kaunti ya Marsabit kaskazini mwa Kenya bado ni tete kufuatia kuzuka kwa mapigano ya kikabila, huku raia wa eneo hilo wakilalama kuhusu marufuku ya kutotembea usiku.
Curfew imetuletea shida sana. Zaidi tunaendelea maomu nyumbani mapema na tujue kama hata tunaweza ongezewa hata mpaka saa 1, saa 2.
Serikali ilitujaribu kwa COVID, saa hii tena ni dusk to dawn curfew. Tafadhali sana, misikiti inafungwa saa ni 2, tunaomba government ipeleke mpaka saa 2 tuweze kusali ishai.
Na karibu tena msikilizaji, Alhamisi leo ya Mei 5, lakini kwanza ni muktasari wa habari za ulimwengu unaowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi.
Shukran sana Skola Kisanga. Mashirika ya kutetea haki za binadamu yanasema uvamizi wa Urusi nchini Ukraine umesababisha maelfu ya watoto wa Ukraine walemavu kutelekezwa katika taasisi ambazo haziwezi kuwatunza. BBC ilipata nafasi kuzuru taasisi moja magharibi mwa Ukraine ambapo wasichana 22 walemavu walikuwa wameachwa na walezi wao ambao walikimbilia nchi jirani. Mkurugenzi mtendaji wa shirika la haki za binadamu la Disability Rights International, Eric Rosenthal, alisema hali katika taasisi hii inaigwa kote nchini.
They barely had a time.
Hawakuwa na wakati wa kuwapa uangalizi wowote kabla ya vita. Sasa wameachwa wamelala kwenye vitanda, wengine wamelala wakiwa wamefungwa chini, yaani wamepuuzwa kabisa, na ni hatari sana. Watoto hawa wenye ulemavu wanalipa gharama ya vita hivi.
Are paying the price for the war.
Rais wa Nigeria Muhammadu Buhari anasema ameshtushwa kusikia kwamba afisa wa kijeshi na mpenzi wake wa kike waliuawa kwa kupigwa risasi na kisha kukatwa vichwa kusini mashariki mwa nchi hiyo. Rais Buhari ameamuru wahusika wa uhalifu huo wa kinyama wachukuliwe hatua kali za kisheria. Mamlaka imeshtumu kundi la watu wanaotaka kujitenga wa asili ya Biafra kwa kuwaua wanandoa hao walipokuwa wakisafiri kwa ajili ya harusi yao wikendi iliyopita. Kundi hilo limekanusha kuhusika kwao. Ujerumani imesema haitashiriki tena katika mafunzo ya kijeshi ya Umoja wa Ulaya nchini Mali kwa sababu ya wasiwasi kwamba wanajeshi inaowasaidia wanaweza kupigana pamoja na vikosi vya Urusi vinavyoshukiwa kukiuka haki za binadamu. Mwezi uliopita, shirika la kutetea haki za binadamu la Human Rights Watch lilishtumu wanajeshi wa Mali pamoja na washukiwa wapiganaji wa Urusi kwa kuwanyonga raia wapatao 300 wakati wa operesheni dhidi ya wanajihadi. Waziri wa ulinzi wa Ujerumani Christine Lambrecht alisema imekuwa wazi kwamba Ujerumani haiwezi kuendelea katika hali hiyo.
Es ist beispielsweise der
Umoja wa Mataifa kwa mfano haukuruhusiwa kupata ushahidi huko Moura na kuweza kuandika na kushtaki ukiukwaji huu wa haki za binadamu. Hatuwezi tena kuunga mkono mfumo kama huu kwa dhamira ya mafunzo, na ndio sababu tutasimamisha ujumbe wetu wa mafunzo nchini Mali, serikali ambayo haiweki ahadi kuhusu uchaguzi wala mawazo tuliyonayo kuhusu jinsi ya kuendesha mapambano haya, si kwa majeshi ya Urusi na kwa ukiukwaji wa haki za binadamu. Hili haliendani na mawazo yetu, na ndiyo maana tutakatisha mafunzo haya katika misheni ya mafunzo ya Umoja wa Ulaya nchini Mali.
Bei EUTM in Mali einstellen.
Na wapiga kura nchini Uingereza, Scotland na Wales leo watachagua madiwani wa eneo wanaotaka kuendesha huduma za mitaani zinazoathiri maisha yao kila siku. Vituo vya kupiga kura kote Uingereza vitafunguliwa baada ya saa chache kwa uchaguzi huo. Katika eneo la Ireland Kaskazini, watu watapiga kura wawakilishi wao katika bunge la Ireland Kaskazini. Baadhi ya wananchi tayari wamepiga kura zao kwa njia ya posta. Hii ni BBC.
Nam ni muhutasari wa habari za dunia huo uliowasilishwa kwako na mwenzangu Isabela Mwagodi akiwa studio zetu za Nairobi. Unasikiliza Amka na BBC kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC ikikutangazia kwenye FM na redio ya shirika wetu nchini Tanzania ni kupitia Radio 1, Radio Free Africa pamoja na Zenj FM visiwani Zanzibar. Huko Uganda ni Nile FM pamoja na Radio Gulf Radio Kindu Bay nchini Kenya. Internet Ni katika bbcswahili.com. Matangazo pia hukujia moja kwa moja kupitia ukurasa wetu wa Facebook, rambaza tu mtandaoni, andika BBC Swahili, kadhalika na mtandao wetu wa YouTube BBC Swahili. Mimi ni Skola Kisanga. Maafisa wa Ukraine wanasema kwamba vikosi vya Urusi vimeanzisha mashambulizi makali dhidi ya mitambo ya chuma huko Azovstal, likitajwa kuwa ni shambulio la mwisho katika mji wa Mariupol. Kamanda wa kikosi cha Azov amesema vikosi vya Ukraine ndani ya mtambo huo vimekuwa vikipigana na vikosi vya Urusi kwa siku ya pili mfululizo, huku Urusi ilifanikiwa kuingia katika eneo la mtambo huo mkubwa baada ya mashambulizi ya muda mrefu. Taarifa kamili na David Nkya.
Takriban raia 200 wanaaminika kujificha ndani ya mtambo huo, wakiwemo watoto. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky ameomba Umoja wa Mataifa kuendelea kusaidia kuokoa maisha ya watu waliosalia katika eneo hilo. Katika ujumbe mfupi wa video uliotumwa kwenye mtandao wa Telegram, kamanda wa Azov Denis Prokopenko amesema anajivunia askari wake ambao wanafanya juhudi kubwa kulinda Ukraine licha ya kukiri kuwa hali bado ni mbaya.
Слава Україні!
Utukufu kwa Ukraine. Kwa siku 70 jeshi la Mariupol limekuwa likipinga vikosi vya adui tangu Aprili 25. Tumekuwa tukishikilia ulinzi wa pande zote kwenye kiwanda cha Azovstal. Tayari ni siku ya pili tangu adui aingie katika eneo letu. Kuna vita vikali vya umwagaji damu. Najivunia askari wangu wanaofanya juhudi zinazozidi za kibinadamu kuzuia shinikizo la adui. Ninashukuru ulimwengu wote kwa msaada mkubwa kwa jeshi la Mariupol. Wanajeshi wetu wanastahili. Hali ni ngumu sana, lakini haijalishi, tunaendelea kutekeleza agizo la kushikilia eneo letu.
Ми продовжуємо виконувати наказ тримати оборону.
Urusi imesema itatekeleza usitishaji wa mapigano kuanzia Alhamisi ili kuruhusu raia zaidi kuhamishwa kutoka katika kiwanda cha Azovstal. Wakati huo huo, taarifa mpya inaonyesha kwamba zaidi ya watu 600 waliuawa wakati Urusi iliposhambulia kwa bomu jumba la maonyesho huko Mariupol mwezi Machi. Shambulio hilo linaaminika kusababisha hasara kubwa zaidi inayojulikana ya watu kupoteza maisha tokea kuanza kwa uvamizi huo.
Ni taarifa yake David Nkya. Kundi la wanamgambo wa Kiislamu la Al-Shabab linasema limefanya kile kinachoweza kuwa moja ya mashambulizi yake mabaya zaidi dhidi ya vikosi vya Umoja wa Afrika nchini Somalia. Hata hivyo, pande zote mbili zinatoa idadi tofauti ya vifo. Kundi hilo ambalo lina uhusiano na Al-Qaida linasema liliwaua wanajeshi 170 wa Umoja wa Afrika, wengi wao kutoka Burundi, na kuwakamata idadi isiyojulikana ya wanajeshi kama wafungwa wa vita. Hata hivyo, jeshi la Burundi linasema limepoteza wanajeshi 10 huku wengine watano wakiwa hawajulikani walipo. Hata hivyo, haikuwezekana kuthibitisha kwa haraka madai hayo. Taarifa zaidi na Esther Luambano.
Mashambulizi hayo katika eneo la Shabelle ya kati nchini humo yameshuhudia wapiganaji waliokuwa na silaha nzito wakivamia kambi ya Al-Baraf takriban kilomita 160 kaskazini mashariki mwa mji mkuu Mogadishu, ambapo vikosi vya Burundi vinavyohudumu chini ya ujumbe wa AU vimeweka kambi yao. Watu wa eneo hilo waliripoti kusikia milio mikubwa uliofuatiwa na milio ya risasi siku ya asubuhi ya shambulio hilo. Mmoja wa wanajeshi wa kikosi cha AU ambaye hakutaka jina lake litajwe amesema lazima kutakuwa na watu wanaotoa taarifa kwa wanamgambo wa Al-Shabab.
There must be an
Lazima kutakuwa na watu wa intelijensia ambao wanafuatilia na kutoa taarifa. Haiwezi kuwa rahisi kiasi hicho, na bila shaka watu hawa wanatoa taarifa za kutosha na pia namna ya kuweza kuwafikia.
And vulnerabilities.
Umoja wa Afrika umelaani kile inachoita shambulizi baya na la kigaidi. Mwenyekiti wa tume ya umoja huo Musa Faki Mahamat ametoa heshima zake kwa wanajeshi wa Burundi waliouawa katika shambulizi hilo baya, akisema waliopoteza maisha yao hawatasahaulika kamwe. Katika taarifa yake, Umoja wa Afrika umesema shambulio hilo halitapunguza kasi ya kikosi cha mpito cha Umoja wa Afrika nchini Somalia. Imeongeza kuwa itaendelea kuunga mkono serikali ya Somalia katika azma yake ya kufikia amani na usalama endelevu. Msemaji wa kikosi cha ATMIS Luteni Kanali Daniel Mugoro Muiruri ameiambia BBC kwamba maelezo mengi kuhusu shambulio hilo bado yanathibitishwa. Kwa kawaida AU haitoi idadi ya vifo vinavyosababishwa na mashambulizi ya Al-Shabab. Serikali ya Somalia pia imelaani shambulio hilo. Shambulio hili linakuja chini ya wiki moja baada ya bunge la Somalia kuwachagua maspika wa bunge la chini na la juu, hatua ambayo inaipeleka nchi hiyo katika hatua moja karibu na kukamilisha mchakato ambao umekuwa mrefu wa kuchagua bunge jipya ambalo nalo litachagua rais ajaye wa nchi ya Somalia.
Ni taarifa yake Esther Luambano.
Hali ya usalama katika kaunti ya Marsabit kaskazini mwa Kenya bado ni tete. Hii ni kufuatia kuzuka kwa mapigano ya kikabila, huku serikali ikituma maelfu ya polisi na vikosi vingine ili kuimarisha usalama. Tayari wizara ya mambo ya ndani ya nchi imetangaza masharti ya kutotoka nje nyakati za usiku kwa mwezi mmoja na imeanzisha michakato ya kuwapokonya raia silaha ambazo wanamiliki kinyume cha sheria. Mapigano yametokea mara kadhaa huko Marsabit na kusababisha athari nyingi ikiwemo vifo. Emmanuel Igunza anaripoti kutoka Nairobi.
Ni vikosi vya ziada vikiingia kaunti ya Marsabit kufuatia mapigano ya wiki hii yaliyosababisha watu 6 kuuawa na wengine wengi kujeruhiwa. Ni mauaji ya hivi punde tu katika msururu wa makabiliano ya kikabila kati ya watu wa jamii ya Gabra na Borana yaliyokumba eneo hili la kaskazini mwa Kenya. Na sasa serikali imeagiza kuwa watu hawataruhusiwa kutoka nje kuanzia saa 12 jioni hadi saa 12 asubuhi.
Build up and we continue to build unprecedented security resources in Marsabit because we must bring that county under peace and we must ensure all illegal firearms and illegal arms they are surrendered law enforcement agencies.
Tumetuma vikosi zaidi katika wiki moja iliyopita na tunaendelea kuwatuma polisi na pia tunaendelea na operesheni hii hadi hali ya utulivu itakapotawala na hadi tukomeshe upotezaji wa maisha katika kaunti hiyo.
Serikali ya Kenya imetaja mauaji hayo ya hivi karibuni kuwa ya kinyama na kuelezea chanzo kikuu ni ukame, uchochezi wa kisiasa na kwa kuongezeka kwa ukosefu wa usalama huko Marsabit. Matukio ya wizi wa mifugo yameongezeka kwa kiasi kikubwa karibu na mpaka wa Kenya na Ethiopia, ambao ni moja ya maeneo yaliyoathiriwa zaidi na ukame katika upembe wa Afrika. Wakazi hata hivyo wanasema hawajaridhishwa na hatua hiyo ambayo itaathiri pakubwa biashara ambazo tayari zimetatizwa na COVID-19.
Curfew watu wamemalizika. Tangu 2017 watu walikuwa wanaisha. Saa hii sasa hata wakifanya wasipofanya hakuna impact. Economy imekufa kabla hata curfew haijaanza.
Sasa sisi kama mimi ninauza miraa na niko na watoto wanaenda shule, na hiyo miraa ni shamba ya mwenyewe, na nikiwa jioni ninatoroka naye, kilala kwa nyumba, kesho ni bare, hakuna mtu ananunua kwangu, na mwenye shamba anataka pesa yake.
Curfew imetuletea shida sana kwa sababu saa hizi tunaendelea nyumbani mapema na tujue kama hata tunaweza ongezewa hata mpaka saa 1 saa 2 ndio tunaweza
Serikali ilitujaribu kwa COVID, saa hii tena ni dusk to dawn curfew. Tafadhali sana, misikiti inafungwa, sala ni mbili. Tunaomba government ipeleke mpaka saa 2 tuweze kusali ishai. Tunaomba Mwenyezi Mungu, kama hakuna maombi hakuna usalama.
kaa town vizuri.
Wanajeshi wa serikali ya Ethiopia wanapambana na waasi wa kundi la Oromo Liberation Army au OLA ambalo inasema ni la kigaidi. OLA ina kambi za mafunzo ambazo zinadaiwa kupata msaada kutoka kwa jamii za Oromo nchini Kenya. Swala kuu kwa sasa ni iwapo operesheni hii itakuwa tiba ya kulisaidia eneo hili kumaliza migogoro inayojitokeza mara kwa mara.
Ni taarifa yake Emmanuel Igunza kutoka Nairobi. Na turejesha hapa studioni, kulia kwangu amefika hapa Shedrack Mwansasu. Tunakwenda viwanjani.
Asante Skola. Ni kwamba mechi ya pili ya nusu fainali mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa barani Ulaya imepigwa usiku wa jana Jumatano, ambapo Real Madrid ya Hispania wakicheza nyumbani dhidi ya vijana Pep Guardiola Manchester City hatimaye wamefanikiwa kutinga katika hatua ya fainali ya michuano hii kwa ushindi wa mabao 3-1. Kwenye mchezo wa nusu fainali mkondo wa kwanza, Manchester City walipata ushindi wa bao 4-3, hivyo sasa Real Madrid wamesonga mbele kwenye hatua hii ya fainali kwa jumla mabao 6-5, na sasa watakutana na Liverpool katika mchezo ambao utafanyika mwishoni mwa mwezi huu pale nchini Ufaransa. Tukisalia barani Ulaya kwenye ligi ya Uropa ni kwamba leo hii kunapigwa michezo miwili ya nusu fainali. Frankfurt ya Ujerumani wanawakaribisha wagonga nyundo wa London West Ham United, na Club Rangers wao ni wenyeji wa RB Leipzig. Kwenye Europa Conference League ama ligi ya kongamano, Marseille ya Ufaransa wao watakuwa kichuana na Feyenoord kutoka Uholanzi, kwa AS Roma ya Italia wakiwakaribisha Leicester City pia kutoka nchini Uingereza. Kwingineko juma hii timu ya taifa ya mchezo wa tenis ya Kenya ilirejea nyumbani mjini Nairobi ikitokea pale nchini Rwanda na kufanikiwa kutoa medali ya dhahabu kwa timu ya wanawake na medali pia kwa upande wa timu ya wanaume. Wao wanaume walitoa medali ya fedha. Mashindano hayo ya tano ya wachezaji walio chini ya umri wa miaka 12, Kenya iliwakilishwa na wachezaji Nancy Kawira, Natasha Hakoti pamoja na Selina Hoya wakishinda pia dhidi ya timu za Burundi, Uganda, Tanzania na wenyeji Rwanda. Lakini Kenya pia wameweza sasa kufanikiwa kutetea taji la michuano hiyo kwa wanawake. Kwa ushindi huo, Kenya na Burundi kama washindi wa pili kwa wanawake wamejitolea tiketi ya kuweza kushiriki katika mashindano ya Afrika ambayo atafanyika mwezi Septemba. Kwa upande wa timu za wanaume, Uganda wao wakatoa taji ikifuatiwa na Kenya
Burundi, Rwanda pamoja na Tanzania. Kwa kuhitimisha tu ni kwamba pia katika tenis kimataifa, michuano ya wazi ya Madrid ya ATP kuna michezo kadhaa ambayo itakuwa ikiendelea hii leo, lakini kivutio kikubwa katika michezo hii ya leo, nyota Novak Djokovic atakuwa dimbani leo akichuana na Andy Murray. Lakini pia mchezaji mwingine maarufu pia katika mchezo huu Rafael Nadal pia atakuwa akicheza na wajina wake David Goffin, sio Nkia.
Naam. Ni David Goffin. Na nikwambie pia Buda hapa katika mkondo fainali ya mkondo wa pili wa ligi ya mabingwa Ulaya ni Manchester City ndio itasonga mbele kwenye hatua ya fainali.
Ya. Ya.
Shukran sana.
Asante.
Asante.